Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kimefanikiwa kuuzima moto mkubwa uliotokea katika nyumba namba 1100 inayomilikiwa na Bwana Nasor Ali Abdullah iliyopo Mpendae, wilaya ya Mjini Unguja. Tukio hilo limetokea majira saa 5:40 asubuhi na kusababisha kuungua kwa vitu mbalimbali vilivyomo ndani ya nyumba hiyo. Akizungumza juu ya tukio hilo, msaidizi kamishna zimamoto Haji Pandu Hamadi amesema wamefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuuzima moto huo na kuwataka wananchi kutoa taarifa mapema kwa kikosi cha zimamoto yanapotokea majanga ya moto.
Wito wangu kwa wananchi, linapotokea tukio kama hili, tuwe haraka sana katika kupiga simu 114 kwenye kikosi cha zimamoto na uokozi. Hapo hapo utaipata huduma hii kwa ufanisi mzuri.
Sheha wa Shehia Mpendae Elvis Victor amesema amefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kuwataka wananchi kuwa na ushirikiano yanapotokea majanga kama hayo.
Tukiwa na matukio kama haya ni haraka sana kutoa taarifa kikosi cha zimamoto na uokozi pamoja na ZECO, na washukuru. Nilipopiga simu maeneo yote hayo mawili, kikosi cha zimamoto na uokozi wamekuja kwa wakati na watu wa ZECO wamekuja kwa wakati kuweza kunusuru janga ambalo pengine lingehamia katika nyumba nyingine. Bahati nzuri nyumba hii tulioathirika, hizi nyumba za jirani hazikuweza kuathirika.
Naye Shamsa Hamadi Omar ambaye ni mkazi wa eneo hilo anaeleza zaidi.
Mimi nilikuweko ndani napika, katokea mpangaji mwenzangu akanambia, Dashemsa toka, kuna moto nje. Nikamwambia kuna moto? Moto ilikuwaje? Akanambia nahisi shoti. Baada kutoka nje vile nikauona moto kweli umeanza nyuma huku shoti, maana umeanza banda la huyu fundi anaotengeneza. Kwa leo hatukuona dalili ya kuwasha moto, maana huwa na dalili, huwa wana kawaida asubuhi wanawasha moto na choma taka, lakini leo walikuwa hawapo, wote wametoka mapema asubuhi. Sasa ile kutoka nje moto, nikaona moto kweli umeanza nyuma unaruruma, ikabidi nikachukua hatua mimi ya kupiga makelele. Najiona sijielewi, nahisi kama ukitoka hapo unakuja kwangu mimi.
Chanzo cha moto huo kinasadikiwa kuwa ni hitilafu ya umeme. Nikiripoti Haji Hamis.